Okay, leo acha tujikumbushe tena mambo mengine ya msingi ambayo ni muhimu kabisa kuendelea kuyajua katika muziki. Acha tujikumbushe kwenye gita au kwenye system ya muziki kuna funguo ambazo ziko 12 ambazo ni major sharp, ambazo ni major ziko 7 pamoja na sharp ziko 5. Ziko funguo 12 ambazo meja ziko 7 pamoja na sharp ziko funguo 5. Kuna meja 7 pamoja na sharp zake ziko 5. Kwa ujumla ya funguo ziko 12. Wacha tujikumbushe kuanzia hapo tutakapoanzia mpaka hapo tutakapomalizia, tutakapozimaliza. Moja kwa moja gita likiwa open, haujashika mahali popote. Nikizungumzia open, umeona hiki kialama cheupe, hiki ndio kimeanza kushika, ambayo mshiko hapa ni A shape. Kwa hiyo moja kwa moja tukishika A shape ya kwanza kabisa ambayo ni open, yenyewe automatic ni ufunguo wa G. Open yetu ni G, ambayo nikisema open yetu mshiko wetu ni A shape. Sasa A shape tumesaidiwa kushika na hiki kidude ambacho ndio kipo mwisho kabisa wa gita. Kwa hiyo tukipiga gita hivi bila kushika mahali popote, automatic ni ufunguo wa G, au tunaweza tukafanya hivi ikawa kodi yetu ambayo ni G. Tukienda tunaanzia na mshiko wa A shape. Tukienda chumba kinachofuata ni G sharp, ni G sharp. Sawa. Chumba kinachofuata ni G sharp. Chumba kinachofuata tuko kwenye mshiko wa A shape. Chumba kinachofuata ni A. A, A, A. Chumba kinachofuata ni A sharp. Chumba kinachofuata ni B. Sawa. Chumba kinachofuata ni C. Kutoka kwenye B kwenda kwenye C hakuna sharp. Kutoka B unaenda C moja kwa moja. Kutoka kwenye C kuna C sharp. Sawa, C sharp. Kutoka kwenye C sharp tunaenda dada B, D. Kutoka kwenye D tunaenda kwenye D sharp. Kutoka kwenye D sharp tunaenda kwenye E. Kutoka kwenye E hakuna E sharp, tunaenda kwenye G, kwenye F. E alafu F. Kutoka kwenye F kuna F sharp. Kutoka kwenye F sharp tunakuja tena kwenye G. Tunakuwa tumemaliza gitaa letu, tumekuwa tumemaliza zote funguo zetu zote 12 ambazo ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tukianza hapa kwenye 13 tunaanza tena G ambaye ni E open au kishika yote ni kitu kimoja. Zinatofautiana tu, ni octave ya chini, hii ni octave ya juu. So nitarudia tena ili uweze kuelewa vizuri. Kutoka hapa mpaka hapa kwenye hizi doti mbili tayari tumeshamaliza gitaa letu lote ambalo tayari lina funguo hizi, ziko funguo 12. Kutoka hapa mwanzo wa gita mpaka hapa kwenye hizi doti mbili. Ndo maana hizi doti mbili, hizi doti mbili zinamaanisha mpaka hapa tumeshafunga. Yaani hapa tunapata vitu vyote vya kwenye mziki, vitu vyote, key zote na mishiko yote utaipata hapa hapa. Yaani hapa niseme hapa ndo gitaa zima. Ni sawa na zile octave za kinanda zile ambazo zinakuwa zinakopogi saba, saba chini juu tano. Yaani kile tu ambacho kinakuwa na saba juu saba chini na juu tano tayari ni Umeshamaliza kinanda pale pale, unaweza ukapata vitu vyote na unaweza ukapiga kitu kikakamilika. Kwa hiyo na guitar liko vile vile, kuanzia hapa mpaka kwenye hizi doti mbili tayari umeshamaliza guitar ambazo kote hapa utapiga na kila kitu utakipata ndani ya hivi vyumba 12. Sasa nitarudia tena upya. Ukiwa hujashika mahali popote, ukipiga guitar hivi likiwa open, likiwa limetuniwa sasa kwenye tune yake sahihi, likiwa open kabisa hivi ni G, ufunguo wa G. Likiwa open haujashika mahali popote ni ufunguo wa G. Au pia unaweza ukaifanya hivi, yote hii bado ni G. Sawa. Kwa hiyo likiwa open hivi tunapiga tunasema ni G. Na mshiko wetu ambao tunautumia, tunatumia A shape kutafuta hizi key zetu mpaka hapa. Kwa hiyo moja kwa moja ikiwa hichi kidubwasha cheupe tayari kimeshakusaidia kushika hiyo A shape yako, kwa hiyo unapiga tu tram na kuwa tayari ni G. Ukitoka kwenye G, chumba kinachofuata ni G sharp. Sawa. Chumba kinachofuata ni G sharp. Ukitoka kwenye G sharp kuna A. Sawa, A ambacho ni chumba cha moja, mbili, chumba cha pili kutoka mwisho. Kwa chumba cha kwanza ni G sharp. Kutoka G sharp kuna A. Sawa. Kutoka kwenye A kuna A sharp. Kutoka kwenye A sharp kuna B. Kutoka kwenye B sharp kuna C. Sawa. Ukitoka kwenye C sharp kuna, ukitoka kwenye C kuna C sharp. C sharp, ukitoka kwenye C sharp kuna dada, kuna D, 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 D. Ukitoka kwenye D kuna D sharp, kuna D sharp, kuna D sharp. Kutoka kwenye D sharp kuna E, E. Ukitoka kwenye E kuna F. E haina sharp, kunaenda kwenye F. Kutoka kwenye F kuna F sharp. Kutoka kwenye F sharp unakuwa umemaliza, unaanza tena G. G, tunakuwa tumemaliza funguo zetu zote 12 ambazo kuna meja ambaye ni meja, kuna G, hizo ni meja, kuna G meja, alafu kuna A meja, sawa, kuna B meja, kuna C meja, kuna D meja, kuna E meja pamoja na F meja. Sawa, alafu naanza tena G. Alafu kuna sharp, kuna G sharp, sawa, kuna A sharp, sawa. Kutoka B kwenda A hakuna sharp, kwa hiyo B haina sharp, A ndio na sharp. Unakuja hapa A sharp, C kuna C sharp, sawa. Ukitoka A kuna A sharp, B haina sharp, unakuja moja kwa moja kwenye C. C kuna C sharp, kuna D sharp, kuna F, alafu kuna F sharp. Kwa hiyo sharp ni moja, B, kuna G sharp moja, kuna A sharp mbili, sawa, kuna C sharp tatu, kuna D sharp nne, alafu kuna F sharp tano. Ndio maana nikasema sharp ziko tano pamoja na meja, meja ziko saba. Haya, meja kuna C ambaye ni moja, alafu mbili kuna A, sawa, tatu kuna C, kuna B, sorry, tatu kuna B, C nne, D tano, E sita, F saba. Na kwa tumemaliza. Kwa hiyo ni muhimu sana hivi vitu ukavigundua. Kwa hiyo sasa hapa tumeanzia kwenye G. Sasa tukiwa hapa tukiwa tumeshika A shape. Sasa G yetu kutoka kwenye A shape kuna C shape ya kwanza na C shape ya pili, tunakuja kukutana na major G tena ingine ambayo inakuwa kwenye mfumo wa E shape. Kwa hapa E shape yetu hapa niseme ndo G. Kutoka kwenye G kuna G sharp. Kutoka kwenye G sharp kuna A. Sawa, A, A shape, alafu nakuja B. B moja kwa moja nakuja C. C, C sharp, unakuja D. D kuna D sharp, alafu nakuja E. E. Sawa, kuna E sharp, unakuja F. Nakuwa tumemaliza. Sawa, hapa ni kwenye mshiko wa nini? Wa E. Ninarudia. Tukitoka hapa si ndio G? G inaambatana na E shape, C shape ya kwanza na C shape ya pili, tunakuja kwenye E shape. Sasa E shape yetu ndo mahali tunaanzia, ambayo ndo meja yetu ya kwanza. Haya, tunaanza hapa, kuna hii ni G, G ambayo ni mshiko wake ni E, ni E shape. Haya ni G, G sharp, A, A sharp, B, B sharp, kuna C, C, C sharp, kuna D, D sharp, kuna E. Sawa, E sharp, sawa, E, E, toka kwenye E kuna F, moja kwa moja kuna E haina sharp, unakuja kwenye F, unakuwa tumemaliza. Kutoka kwenye F kuna F sharp, unafika tena kwenye G ambayo ndo hapa tulikoanzia. Sawa. Sasa tukitoka hapa kwenye E shape mshiko, kumbuka kutoka kwenye E shape kuna A shape ya kwanza na A shape ya pili, alafu unakuja tena kwenye G hiyo hiyo ambayo mshiko wake hapa inakuwa ni C shape. Tumeelewana? Sasa C shape hapa si ni G, G kuna G sharp, alafu unakuja A, A kuna A shape, A sharp, alafu unakuja B, B kuna C, C kuna C sharp, shape, sharp, C sharp kuna D, C sharp kuna D, D kuna D sharp, D, D sharp, alafu E, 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 alafu kuna F. Nakuwa tumemaliza. Kwa hiyo inaenda tu hivyo, ni kitu simple kabisa. Kwa hiyo ni muhimu kuzielewa funguo, ukaelewa kwenye gitaa. Nafikiri utaenda nazo taratibu taratibu kabisa ukazielewa. Ni nzuri sana ukaelewa, maana unapata mwanga. Maana mtu akikwambia automatic, hebu twende tushike G, unajua G iko hapa au iko open. Kwa hiyo mwenyewe utajua mahali pa kuanzia, unapiga kitu gani na unapiga nini. Au unaweza ukashika hapa, sawa, G, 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 hivyo. Mtu akikwambia bwana shika F, F unajua F iko inaanzia hapa. F, kuna F, kuna F, kuna F, kuna F, hivyo. Mtu akikwambia bwana twende tumeshika C, tunapiga C, unajua C inaanzia hapa. C, kuna C, kuna C, kuna C, kuna C, kuna C. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu utachagua unapiga nini na wapi unaanzia. Inakuwa ni simple sana. Mtu akikwambia bwana tunapiga A, A unajua A inaanzia hapa. A, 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 A. Ni wewe mwenyewe utachagua utapiga nini. So mziki uko hivyo. Nimekuwa nikizungumzia, nasema mziki ni mahesabu, mziki ni hesabati. Kwa hiyo ukizingatia vizuri mahesabu ya mziki, guitar haliwezi kukusumbua kabisa. Cha msingi zingatia mishiko mama, jitahidi kupambana nao na kuielewa. Utapiga, fanya rhythm nzuri na ufurahie mziki wako. So Mungu akubariki sana na tuko pamoja, tuendelee kupambana. Tusirudi nyuma wala tusichoke, tusonge mbele. Mungu akubariki sana.